Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Maharage Chande amesema kuwa mradi wa Mwalimu Nyerere unatarajiwa kuwashwa Juni mwaka 2024, ambapo kwa sasa upo asilimia 90 ya utekelezaji wake. Hayo ameyasema leo jijini Dar es Salaam kwenye kikao kazi cha uongozi wa TANESCO, msajili wa hazina na wahariri wa vyombo vya habari.
Sasa hivi TANESCO kila mfanyakazi ana vigezo vya kufanya kazi, na ndio maana mtaona tulianzisha ile NiConnect, Martin ataizungumzia. Kwa mfano kwa wateja tunaunga wateja, tunatatua matatizo yao na tunatoa taarifa. Sasa ilikuwa changamoto kwamba je, wewe umeunga wateja wangapi? Wewe umeunga wateja wangapi? Wewe umeunga wateja wangapi? Wewe utakuwa promoted au promoted, utapata bonus au upati bonus, inakuwa ni kama huna mfumo inakuwa ni mambo ya kufikirika. Lakini sasa hivi tunapimana, na ndio maana utaona huduma imeboreka. Hatujafika bado tunakotaka, lakini imeboreka sana. Na utaona baadaye Martin akizungumza idadi ya wateja tuliounga ni haijapata kutokea katika mwaka uliopita. Lakini cha pili, tulikuwa na malalamiko mengi ya wafanyakazi hawana mikataba, tumeyatatua. Tulikuwa tuna malalamiko ya wafanyakazi hawajakuwa confirmed, kuthibitishwa, tumeyatatua. Na vile vile tukaboresha muundo wetu wa utumishi ambao unafanya tuweze kufanya kazi bora zaidi. Kwa hiyo kwenye watu tumefanya hayo, lakini la mwisho ambalo kwenye watu tumefanya na linaendelea na uhakika litasaidia zaidi kupata watu, kwa sababu kwenye watu unataka upate pia watu wazuri, uattract talent kutoka nje. Katika mwaka uliopita kwa mara ya kwanza mwenyekiti wetu wa bodi alielekeza tuanzishe kitu kinaitwa Chairman's Leadership Program. Kama mnavyojua shirika letu ni shirika la generations, kwamba mimi nitaondoka lazima kuwe na viongozi bora wanaofuata, wengine wakiondoka kuna viongozi bora wanaofuata, ili kuwe na succession planning. Sasa hivi tunavyoongea nadhani ni shirika pekee ambalo lina chairman's, I would say the best chairman leadership program, ambao kila mwaka tunachagua watu 20 kutokana na performance zao na weledi wao, tunawapeleka kwenye mafunzo nje na tunawaattach kwenye makampuni makubwa ili warudi, ili sisi baadaye tukichoka kuwe na pool kubwa ya watu wa kuchukua nafasi zetu. Kwa sasa hivi tunavyoongea tuna watu 20 wako South Africa. Wakirudi tuna MOUs na nchi kama Algeria, tuna nchi MOU na tunataka kusign sasa hivi na watu wa Indonesia, tunaenda kuwa-attach kule ili wajifunze na wale watu wetu wanafanya nini, ili kesho Maharage akiondoka basi kundi kubwa la kumpata mwingine wa kuendelea naye. Kwa hiyo hiyo moja. Lakini cha pili, tumetengeneza kitu kinaitwa Graduate Trainee Program. Tayari tushaitengeza na tutachukua nayo watu kila mwaka watu 50 50 wanafunzi wa chuo kikuu kwa ajili ya kwenda nao kwenye mafunzo, ili na kule chini tuingize watu wapya wazuri. My assessment na kwa uzoefu wangu nilionao, nina uhakika hizi program mbili, they will be the best the country has ever seen. Hizi program mbili, kiasi kwamba baada ya miaka 3 mpaka 5 baadaye watu watakuwa wana hamu ya kuja kufanya kazi TANESCO kwa sababu ya hizo training ambazo tunazitoa. Kwa hiyo kwenye watu tumefanya hayo mengi. Lakini katika masuala ya risk and compliance, udhibiti wa vihatarishi na utawala bora, kwa mara ya kwanza mwaka jana tumeanzisha kitengo cha risk and compliance. Kina faida gani? Kwa biashara kubwa kama yetu hii, ni lazima ujue vihatarishi na kuviwekea mipango yake. Kwa hiyo kwa sasa tayari tuna mpango wa kuzuia vihatarishi na kuanza kuutekeleza. Hii itatusaidia huko mbeleni, vitu vingi vinavyotutokea vitakuwa sio kwa kushtuka, tusha vifuasi. Ni kama nyumbani kwako ukiwa una assess risk, unaona pale kuna ufa, unauziba mapema, sio paka ukuta uanguke. Kwa this is something that inaonekana kama ni jambo dogo, lakini ni kubwa katika muktadha wa shirika. Sasa kwenye miradi Ni sehemu ya tatu kabla sijamkaribisha Renata. Kwenye miradi wote mnafahamu tuna miradi mingi ambayo tunayo ya uzalishaji, ya usafirishaji na usambazaji. Na uzuri ni kwamba tumekutana sana, tumekuwa tunaieleza. Lakini mradi ambao jicho letu wote tupo, yani mimi naota, naamka kila siku napiga simu, ni mradi wa Mwalimu Nyerere. Mradi wa Mwalimu Nyerere kama mtakumbuka, mwaka uliopita ulikuwa kwenye 40% na kitu au 30 na kitu. Sasa hivi uko 90% ya utekelezaji. Sasa kufika 90% kwa kipindi hiki ni mafanikio makubwa sana. Na tumebakisha 10%. Na Mwenyezi Mungu akipenda, June mwaka 24 tutawasha umeme pale. Sasa huu mradi kwa nini ni muhimu sana? Mradi wa Mwalimu Nyerere unatumia zaidi ya dola bilioni 3.5. Ni fedha nyingi zaidi ya mradi wowote ulishawahi kuwa umefanyika. Na umeme huu ukipatikana, ndio maana hata kwenye hotuba za Mheshimiwa Rais alisema mwaka 2025 tunategemea mambo mengi yatakuwa yamepoa ya umeme, sababu umeme huu ukipatikana tutakuwa na umeme wa kutosha kwa hata tukiunga nyumba zote Tanzania kwenye umeme. Mtaona Martin atakuja kuwaonyesha hapa. Sasa hivi tumepata changamoto, kwa changamoto nzuri. Umetengeneza NiConnect, umeongeza ufanisi, kwa hiyo unaunga wateja haraka. Hiyo kwa upande mmoja ni vizuri, lakini sasa umeme pia unahitajika mwingi zaidi kwa haraka. Kwa hiyo unakuta unapata pressure ya uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo huu mradi utatusaidia sana na unakwenda vizuri sana kwa sasa. Mradi mwingine wa Kinyerezi 1 extension pia tumeufanya, ambao umefanya uongeze umeme wetu. Ataongea Engineer Pakaya. Tulipoanza mwaka uliopita ilikuwa tu kwenye 1600, sasa hivi tuko 1900. Lakini mnaongeza umeme 1900, lakini matumizi yanaenda kwa spidi kubwa zaidi hata ya ule umeme mlioongeza. Ndio maana Mwalimu Nyerere ndio jicho letu sote pale. Mradi wa Rusumo testing imeanza, pia ni mafanikio ya mwaka jana. Kwa hiyo tunategemea umeme utaingia kwenye gridi hivi karibuni. Mradi wa Malagarasi tumeanza manunuzi. Sasa mtu anaweza akasema kuanza manunuzi tu kwani ndio mafanikio? Katika umeme, katika hii tasnia ya umeme, kwanza unautambua mradi, alafu unautayarisha mradi, alafu ndio unautekeleza mradi. Kutayarisha mradi tu ni kazi inaweza kuchukua miezi 12. Ukaangalie hilo eneo, ulipime, ulipe fidia, ufanye environmental impact assessment kwa maana ya mazingira, uangalie pale kama kuna watu una replace walipe, uangalie kuna vitu vinaitwa bats and bird studies, kama kuna ndege au popo wanapita njia hiyo. Kwa hiyo design yako iwe kiasi kwamba wasijigonge na ile minara na kila kitu, na hivyo vyote vinahitajika ili uweze kupata fedha za kutekeleza ule mradi. Kwa yani ile shughuli ya kutayarisha mradi wa umeme sio rahisi kama vile miradi mingine. Kwa hiyo unaona hapa tunashangilia kwamba tunaanza kufanya manunuzi, ni kwamba haya yote yameisha, hela ishapatikana, sasa tunafanya tenda na tunataka kununua. Kwa hiyo nitaka kutoa huo muktadha ili uelewe. Mradi wa Kishapu nao Shinyanga 150 zinaanza 50 kukamilika, it will be the biggest solar plant katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na hii pia sasa hivi mkandarasi anaanza kuchimba, sio kununua, anaanza kuchimba. Na pia hii unaweza kusema kuanza kuchimba tu ni ndio mafanikio. Lakini hapo nyuma nyuma tayari kuna miezi kama 18 ya kuandaa tenda, na kama mnavyojua tenda kunakuwa na mambo mengi ya kubishana, wakandarasi wanakataa, mnarudisha mpaka unafika yule anaanza. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Kakono nayo uandaaji umekamilika, tumepata fedha za kuanza, kwa hiyo nayo ni mafanikio ambayo mwaka jana. Kwa hiyo hii miradi ipo mingi sana. Kwa muda tuliopewa kuna saa moja tu sisi ya kusema. Na shirika letu hii TANESCO kila tukutana na wahariri muda hautoshi.
Mimi nasema siku moja tutafute tukae wiki nzima ili tuzungumze mpaka tuchoke tumalize. Kwa hiyo tutatafuta wasau, lakini kwa leo hii miradi tutaigawa kama viambatanishi ili watu wote muweze kuiona. Lakini kwa miradi ya usafirishaji pia mtaiona gridi kwa mara ya kwanza imefika Kigoma, gridi kwa mara ya kwanza inakwenda Katavi, gridi kwa mara ya kwanza imefika mwaka jana Loliondo, gridi kwa mara ya kwanza imefika Ngara, tumezima na huko kote tunazima majenereta. Kwa hiyo unapunguza mafuta, na akija CFO utaona hivyo vitendo vimeenda kuimprove faida ya shirika. Kwa hiyo hii nitapita mbio mbio, tutawapatia kwenye nani. Sekta binafsi, tumeshirikisha sekta binafsi. Sasa hivi tunashirikiana kwa mfano na Total kutengeneza umeme wa jua ambao ni wa bei rahisi. Tunashirikiana na Mazda, kampuni ya Abu Dhabi. Kwa hiyo sekta binafsi pia ni part ya mafanikio ya mwaka jana. Sasa nitamkaribisha CFO aje kuzungumza fedha. Akija hapa mtaona kwamba faida imepatikana, mtaona kwamba mapato yameongezeka, lakini mnaweza baadaye mkaanza kuuliza sasa mbona hamtoi gawio? Ushanifahamu nasema eh? Lakini tufahamu shirika letu bado lina mawanda makubwa ya kupeleka umeme. Hizo pesa zinazopatikana ndio zinajenga extensions kupeleka umeme Katavi, ndio zinajenga extensions kupeleka umeme Ngara. Sasa mara nyingi unakuta kwamba tunakuwa tunapata faida, lakini ile fedha tunairudisha kuiwekeza katika miundombinu. Sasa kuna mambo muhimu hapa. Amezungumza kuhusu mauzo ya umeme. Mauzo ya umeme. Nataka ku-emphasize kwamba trilioni 1.8 kwa maana ya revenue tuliyopata kwa mwaka uliopita haijapata kutokea. Yaani haiko namba kubwa kama hiyo tangu pale ile slide ya mwanzo TANESCO ilivyoanza, tumeona 1964. Haijapata kutokea. That's very important. Pili, faida hiyo ya bilioni 109 haijapata kutokea. Haijapata kutokea kupata faida ya bilioni 109. Kwa nataka iwe clear kwamba hii kabla labda ya mwaka 33 au kabla haijapata kutokea kwenye kitabu hicho cha faida na hasara. Pili, kwenye mizania ya shirika nitaka kuongeza comment kidogo. Kama mtakumbuka mwaka jana tulifanikiwa kubadilisha deni letu kuwa mtaji, ila kwenye namba hizi hautaiona kwa sababu bado mchakato wa kuingiza kwenye vitabu utaonekana mwaka ujao. Lakini mafanikio yale ni ya mwaka jana kwa sababu tulifanikiwa kuongea na mwanahisa na akatubadilishia lile deni kuwa mtaji. Kwa hiyo hati yetu ya mizania sasa hivi ina afya, iko healthy. Sasa hivi is close to 20 trillion balance sheet, ambayo ni kubwa kupita, hakuna mtu mwenye 20 trillion balance sheet hapa. Nitaka ni sisitize hapa. Cha tatu ninachotaka kusisitiza ni kwenye kitabu hii. Kwa hiyo kwenye mapato, kwenye faida na hasara kitabu tuko vizuri sana. Kwenye hati ya mizania tuko vizuri sana. Kwenye mtiririko wa fedha cash flow tumefanya vizuri, ila hatujafika tunakotaka. Mwaka uliopita free cash flow hii maana yake ni nini? Ni kwamba wewe unakuwa na kama mtu unapata pesa kila mwezi unazitumia, si ndivyo? Mwisho wa mwaka si unafunga mahesabu. Kwa hiyo ukifunga mahesabu pale, ile cash flow yako unaangalia umebakiwa kwenye draw, kuna noti zipo cash flow au uko negative. Mwaka jana tulikuwa tuko negative 200. Mwaka huu tuko negative 125. Kwa hiyo tunaanza kurudisha. Na hii ndio mikakati, mpango wetu ndani ya miezi 24 tuwe positive 50. Tukiwa positive 50 maana yake nini? Maana yake miradi mingi tutaweza Kuwekeza wenyewe pia, kwa sababu tutakuwa na positive cash flow. Kwa hiyo hichi kitabu cha tatu tumeimprove from negative 200 au hasi 200 billion kwenda hasi 125 billion. Ni improvement kubwa sana kama ya bilioni 75, lakini hatujafika, tuko safarini na safari yetu ni bilioni 50 positive in 24 months. Utafikaje? Ndio vitu hivi amevizungumza hapa, kuweka ERP system, kufanya manunuzi ya kimkakati na kadhalika na kadhalika na kadhalika.